Safisha mioyo yetu na Yesu Mwokozi.
Na tuanze matendo haya ya baraka ya kuweka alama ya jiwe la msingi katika jengo hili, lakini pia kulifungua rasmi jengo hili la ibada, tukianza matendo yote haya katika jina la Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Amen. Naomba tuimbe fungu moja na namba ile 59. Baada ya hapo tusikie mistari ya neno la Mungu kutoka kwa wachungaji. Kazi ni yako
Bwana
Karibuni wachungaji kwa mistari ya neno la Mungu, ufunguzi na jengo na jiwe la msingi.
Mungu wa Israeli, umfikilizie mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia ukisema, hutakosa kuwa na mtu machoni pangu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli. Wakiwa tu watoto wako wataiangalia njia yao, ili kuiendea torati yangu kama wewe ulivyokwenda mbele zangu. Amen.
Maana hasira ya binadamu itakusifu, masalio ya hasira utajifunga kama mshipi. Wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu, wote wanaomzunguka wamletee hidaya. Yeye astahilie kuogopwa, yeye huzikata roho za wakuu na kuwatisha wafalme wa dunia. Amen.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitakushinda. Amen.
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Amen.
Neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama ukienda katika sheria zangu na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako nililomwambia Daudi baba yako, nami nitakaa katikati ya wana wa Israeli, wala sitawaacha watu wangu Israeli. Basi Sulemani akaijenga hiyo nyumba akaimaliza.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Maskani zako zapendeza kama nini, Ee Bwana wa majeshi! Nafsi yangu imezionea shauku nyumba za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, Ee Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani mwako, wanaokuhimidi daima. Amen.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vyema na kukua, hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Amen.
Tunakushukuru wewe Mungu Mwenyezi wa milele, Mungu wa baba zetu na vizazi vyote. Wewe uliyetuchagua tuwe wana wako na warithi wa uzima wa milele uliotupa katika Yesu Kristo mwanao aliye kichwa cha kanisa. Kwa neema na nguvu zako tumekujengea nyumba hii, mahali ambapo sisi tutakuwa tukikusanyika ili kuabudu wewe. Jina lako litukuzwe. Tazama mbingu na mbingu hazikutoshi wewe, sembuse nyumba hii tuliyokujengea. Hata hivyo wewe umekubali kuwa miongoni mwetu. Mwanao anatuambia, walipo wawili au watatu wakikusanyika kwa jina langu, nami nitakuwepo hapo pamoja nao. Amen. Bwana asifiwe. Mheshimiwa mkuu wa kanisa, karibu sasa tuwekee jiwe la msingi na jiwe la ufunguzi. Karibu. Bwana Mungu,
Na sasa tunaweka alama hii, jiwe la msingi, katika kanisa, usharika huu wa Sokoine na mtaa huu wa Amani, katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na sasa pia tunakata utepe huu kwa ajili ya ufunguzi wa jengo hili katika mtaa huu wa Amani, usharika wa Sokoine, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu ameruhusu ufunguzi wa jengo hili la ibada la mtaa wa Amani katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nasi tunaingia katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wale watakaoweza kuingia watakuwa hao wachache watakaoturuhusu. Basi wengine tutabaki hapo nje tukiendelea kuomba ili nyumba hii iendelee kupata utakatifu ambao Mungu Ameukusudia. Tutaimba fungu moja tu, njoni kwa mponya, njoni leo. Tutakapoisha fungu hilo, watakaokuwa ndani wawe kimya na watakaokuwa nje pia waendelee kuwa kimya wakimwomba Mungu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba uwabariki wale wote watakaokusanyika mahali hapa siku zote, wauone utukufu wako, uwajaze Roho Mtakatifu wako, wachungaji, wainjilisti na watendakazi wote na watu wote watakaokuwepo mahali hapa, ili neno lako takatifu litangazwe vema na ukweli wako uwakalie watu wote wanaokuamini. Kwa neema yako neno lako liwaamshe wenye dhambi wasiotubu ili wapate kutubu, nao vipofu wa kiroho wapate nuru yako. Wafariji wenye huzuni na taabu wapate amani yako siku zote mahali hapa. Bwana mwenye huruma, tunakuomba uwape baraka zako watoto na watu wote watakaopokea ubatizo mtakatifu mahali hapa. Uwabariki wote watakaopokea sakramenti ya mwili na damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo katika jengo hili, ili wajawe na neema na msamaha wa dhambi zako, wapate kuishi kwa ushindi wa kutumikia wewe popote duniani. E Baba wa mbinguni, tunakusihi uzisikie sala za watu wote watakaokuomba mahali hapa, uwajaze baraka zako kwa kadri ya neema yako kuu. Mungu Mwenyezi, tutakuomba nuru ya uso wako ipate kuangazia wote watakaoingia na kutoka katika nyumba hii takatifu, ili wapate kukuabudu katika roho na kweli. Utujalie sisi sote tupate kukufuata wewe peke yako, ili tupate kukuabudu tukikutumikia katika enzi yako pasipo mwisho. Mwisho iwe sifa na utukufu sasa na hata milele. Na sote tuseme, Bwana usikie kuomba kwetu.
Bwana usikie kuomba kwetu.
Ya ibada inawekwa wakfu kwa maksudi ya ibada na kwa kazi ya Mungu. Na zibarikiwe kuta hizi zote za nyumba hii, ili ziendelee kuonyesha utukufu wako katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na ibarikiwe madhabahu hii, mahali ambapo sakramenti zote zitaandaliwa na watoto wako watapata mwili na damu yako Yesukristo kama wewe ulivyoamuru. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na vibarikiwe vyombo vya ubatizo vitakavyotumika katika jengo hili vilivyowekwa wakfu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na libarikiwe jengo lote hili na kelele zote ziwe mbali na mahali hapa, na mwovu shetani asipate nafasi ya kugusa chochote kilichopo katika jengo hili, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Na sasa sote na tushirikiane kusema ile sala ambayo Bwana wetu Yesukristo alitufundisha. Baba yetu
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yakatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu,
Sasa napenda kutangaza kuwa jengo hili la mtaa huu wa Amani katika usharika huu wa Sokoine limefunguliwa na kuwekwa wakfu kama jengo la ibada katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na Bwana akubariki na akulinde, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, na akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa
Twendeni kwenye ibada sasa. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na
moja katika utatu, tukianza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa kuwa kwaya ya Sokoine haipo, basi kwaya kuu ya Ubungo iweze kuimba. Ya Bungo, kwaya kuu ya Bungo tafadhali waweze kuimba na wengine tuketi tafadhali.
Ni sadaka ya kweli impendezayo Mungu Baba yetu, baraka za Bwana kwake hububujika, hububujika. Na moyoni mwangu nimeweka neno lako, e Bwana mwema, unifundishe mausia yako Bwana,
Ufunguzi wa kanisa hili na alama pia ya jiwe la msingi, lakini kwa sababu kanisa letu lina misingi ya kuongozwa kwa taratibu zake, kanisa hili ni la Dayosisi ya Morogoro ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa hiyo sio la usharika wa Sokoine na wala sio la mtaa wa Amani wala sio la baba na mama Mwalukasa. Ishara hii tunamkabidhi katibu mkuu funguo hizi, ili katibu mkuu atamkabidhi mchungaji wa hapa sasa au mwinjilisti, ili baadaye itakapotokea analetwa mwingine, basi yule mliyemtuma ndio apewe funguo hizi. Maana vila hivi tunaweza tukachanganyikiwa, si ndio? Basi nakabidhi funguo hizi, tunawapongeza kwa kazi hii. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Asante mkuu wa kanisa, asante ndugu yangu. Bwana asifiwe.
Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako mwingi. Hata leo umeweza kutuonyesha wema huu kwa kutupa nyumba hii ya ibada, lakini pia umetupa fursa ya kuweza kukusikiliza wewe. Tunakuomba ufungue masikio yetu ya mwilini na rohoni, ili neno lako likae kwa wingi ndani yetu, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, kwa tukio hili na kwa upokee wa siku hii ya leo, nimechagua mistari michache kwa dakika hizi chache ili zituongoze katika kutafakari neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume sura ile ya 10, na nitasoma hii mistari minne ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Amen. Tuketi tafadhali. Sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Ndugu zangu, kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kimeandikwa mara baada ya Yesu kupaa. Na kwa nini kinaitwa Matendo ya Mitume? Ni kwamba kanisa la Mungu linaloendelea hapa duniani wakati Yesu ameshapaa. Kanisa la Mungu baada ya Yesu kuliacha kanisa hilo kwangu na kwako, akatupa nafasi hiyo ya kuwa mitume, akatupa nafasi ya kuwa wanafunzi wake. Ndiyo kanisa hilo ambalo kitabu cha Matendo ya Mitume kinalileta na kutukumbusha sisi wa leo. Na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume Tunaweza kusema ndio historia kamili ya kanisa lilivyoanza. Kanisa hili tulilo nalo linaloendelea, matendo ya mitume, yani matendo yetu, matendo aliyofanya mitume wa wakati ule na matendo ya wakati huu. Yesu anategemea kuona matendo yetu yakiendelea, kwa sababu kanisa si jambo linalotokea na kuondoka, ni jambo ambalo ni endelevu. Nilimshangaa yule baba alikuja hapa akasema tulianza sisi watatu, Baba Mwalukasa, Mama Mwalukasa na yeye. Leo hata yeye atashangaa matendo ya Mungu, kumbe na wao ni mitume wanaendelea kuongezeka. Bwana asifiwe. Wakati Baba Askofu Mameo anaongea kwa lugha yao, Kinyakyusa chao, nilimuomba mchungaji niliyekaa jirani naye, kama hivi anasisitiza nini? Anasema kuna watu huwa wanazuia watu kuja kanisani. Nikamwambia kwani huyo ndio wa kwanza? Haya yapo, lakini huwezi ukazuia Injili. Injili ya Yesu Kristo haizuiwi kwa nguvu yoyote, kwa sababu ni utume wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu Mungu alipokuwa anaupenda ulimwengu akamtuma mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Tena mstari ule wa 16 katika Yohana 3, ukisoma katika lugha za asili ya Biblia haizungumzii kupotea, ili kila amwaminie asiangamie. Nje ya Yesu ni kuangamia. Unajua tukisema ili kila mwaminie asipotee, unaweza kuwa ulikuwa unakuja hapa Sokoine Amani ukapotea ukapitiliza, sio? Ukaenda Turiani, lakini baadaye watakuelekeza utakuja. Kuja kwa Yesu ilikuwa ni kuzuia watu wasiangamie. Kuletwa kwa kanisa hapa ni ili watu wasiangamie, watu wa eneo hili wajue neno la Mungu wasiangamie. Hii jamani, si ni zawadi kubwa sana? Hata hao waliopata maono ya kuja kujenga kanisa hapa, si zawadi kubwa sana? Kwa sisi wafugaji, ng'ombe ni zawadi kubwa, lakini hii imezidi ng'ombe. Hutaangamia hapa duniani na hata utapata nafasi ya kwenda kule mbinguni. Hivyo alivyoniambia yule aliyekuwa na tafsiri, anasema kuna vijana wanasema watu wasiende kanisani ili waangamie. Yaani unawazuia watu ili waendelee kuangamia. Kwa sababu mtu akijua Injili si tu kwamba atakwenda mbinguni, lakini atakuwa raia mwema. Ataepukana na mambo ambayo dunia hii yameona ni ya kawaida, yeye anajitayarisha kwenda mbinguni. Ataacha tabia za vijana zilizo mbaya, atakuwa kijana mwema. Kwa hiyo wakataeni sana, waepuke sana wanaoweza kukukataza kwenda kanisani. Kuna mwimbaji mmoja aliandika wimbo akasema, wakatae waepuke wanaokudanganya, ni wajinga. Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Sio akasema baba askofu alikuja akasema wakatae watu wa namna. Mtu anayekukataza kwenda kanisani ni sawasawa anayekukataza kula chakula, utakufa tu, utadhoofika. We mwangalie jirani yako, kwa sababu anakwenda kanisani, hata sura yake ina matumaini, eti ina matumaini. Mimi huwa nawaangalia watu nawauliza, sababu mbona wewe Jumapili ukwenda kanisani? Anasema askofu, ulijuaje? Nikasema ndio kazi yangu. Unajua mtu asienda kanisani unamuona na mashaka, hana matumaini. Na ikiwezekana tutajenga kubwa zaidi. Bwana asifiwe. Vijana wa Kimasai tunyoshe mkono. Hebu pungeni mkono, nataka kuona mikono. Ndio anayesema njooni kwangu Ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu, habari hii ya Kornelio, tunaambiwa sifa chache za Kornelio, na ndizo ambazo nataka leo tutafakari katika siku hii ya kwanza tunapofungua kanisa hili. Sifa kubwa ya Kornelio tunaambiwa alikuwa ni mcha Mungu. Hebu sema mcha Mungu. Mimi nimemwonea huruma, nimemwonea wivu Kornelio, wivu tu wa kawaida. Yaani Kornelio anasifiwa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Labda nisome tena. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Italia. Kwa wale wanatoka kule kwa mzee Mwalukasa, ndipo pale palipotokea ulipo alipo mundu yumo ingamu unkurumba basika libosa Itali. Sasa huyu anasema mtu huyu alikuwa mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, yani kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho, wote wachaji wa Mungu. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Hakuwa mtu wa Jumapili tu, kumwomba Mungu daima. Ndio sifa za Kornelio. Akaona katika maono yake wazi wazi, na baadaye akawa anazungumza na malaika. Akaambiwa, kuna nini bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Maisha ya Kornelio huyu mchaji ndio hayo yanawekwa. Ndio maana nasema namuonea wivu kwamba sala zake na sadaka zake zimepokewa mbinguni. Huyu mtu tunaambiwa maisha yake na katika nchi ile ya Israeli, unajua Kornelio alikuwa anahesabika kama mpagani. Yaani katika watu ambao walikuwa wanaruhusiwa kuingia hekaluni, Kornelio alikuwa ni mpagani. Hata jina lake tu linaonyesha sio jina la Kiyahudi. Lakini kwa Mungu, Mungu haangalii kabila. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Huyu aliongokea kuwa Mkristo. Wakristo wengi wa kanisa la kwanza walikuwa Wayahudi, lakini huyu alikuwa mpagani, lakini akampenda Bwana akawa Mkristo, na ndio huyu tunayeambiwa leo. Awali Kornelio, awali inawezekana alikuwa na hofu ya kwamba hivi nitawezaje, lakini akaendelea kumjua Mungu, akaendelea kusoma neno la Mungu, na leo tunathibitishiwa kwamba Ukristo ni kwa wote. Ukristo hauna kabila. Ukristo hauna taifa, ni kwa ajili ya wote. Tena tunaambiwa Yesu alikuja kwa kila kiumbe. Ndugu zangu, ucha Mungu wa huyu Kornelio haukutokana na kabila lake wala taifa lake, la hasha. Hivyo vyote aliviacha mbali kabisa, bali aliamua kumpenda Mungu. Amepata neema ni yeye tu. Tamani washuhudie na wenzako, ili kwa sababu kule nyumba ya Bwana imejaa, viti ni vingi, siti bado zipo. Waambie jamani, njoni. Hebu tuimbe ile fungu la 4. Kitambo kidogo kipite nami. Tuimbe kwa furaha, manake uwimbo najua huwa tunauimbaga kwa nyakati fulani. Lakini leo tuimbe tu. Kitambo watoto wetu tunawasahau sana. Lakini wapo vijana siku hizi ambao wanaipata neema hii, wanaanza hata kutokuwaheshimu wazazi wao. Hao hamjakutana na vijana ambao wameokoka alafu wazazi wao wamechelewa, basi hawajui kwamba na wao wanatakiwa ukoo mzima ufike. Ndugu zangu, Kornelio alikuwa na sifa nyingine ya pili. Kornelio alikuwa mtoaji wa sadaka. Yaani Biblia sio mimi. Kornelio alikuwa mtoaji wa sadaka. Wengine watasema labda alikuwa nazo. Yesu wala atakagi sadaka nyingi. Hata leo tunapokuwa na harambee, Yesu huwa angaliagi hela nyingi. Hata alipokwenda pale kukaa karibu na sanduku la hazina, hakutafuta aliyetoa nyingi, alitafuta aliyetoa kamili. Ogopa sana mtumishi yoyote awaye yote anayeweka kiwango. Mungu haangalii umetoa kiasi gani. Naomba unisikie vizuri. Mungu anaangalia kiwango kamili kilichotoka moyoni mwako. Sasa Mungu huwa kwanza haangaliage vile ulivyotoa, anaangalia kile ulichokiacha nyumbani. Unaweza ukashtuka sana hapa, mtu katoa ukafikiri katoa sana, lakini kumbe nyumbani ameacha kweli kweli, wala hizo hazijamshtua. Wewe hujawahi kujiona hata wewe mwenyewe. Nikupe homework moja. Si nimnyanyue mtu nimwambie uwe mkweli kabisa. Mavuno ya mwaka jana ulitoa kiasi gani? Huwezi kukumbuka kama ya kukuumiza. Kama ulitoa tu, yani huwezi kukumbuka. Sadaka lazima ikuumize. Nasema alisema ukitoa mkono wa kushoto, wa kulia, wa kushoto usione. Kamuuliza Abrahamu alipokuwa akimtoa Isaka, kweli alikuwa haimuumizi? Lazima utoe. Unapotoa sadaka, toa sadaka ambayo utakukumbuka. Kornelio nafikiri alipokuwa anaambiwa sadaka zako na sala zako tunazikumbuka huku, nafikiri kwa sababu unafikiri angeweza kujibu zipi? Anajua alikuwa mtoaji Kornelio. We hata ya Jumapili iliyopita ukumbuki. Mwe. Lazima tuwe akina Kornelio wa leo. Lazima. Na Mkristo ili uweze kutoa, lazima mwenyewe ujue kwamba Mungu alikupa. Huwa nawaambia watu mara nyingi, lazima utofautishe. Kwa wafanya biashara ambao watanielewa, lazima utofautishe sadaka na kodi. Sadaka sio kodi. Sadaka ni pendo la mwanadamu kwa Mungu. Sadaka ni pendo la mwanadamu kwa Mungu. Kodi ni sheria. Sisi hatuna sheria. Unataka kuonyesha upendo kwa Mungu. Niliwaambia watu mahali fulani, nikamwambia watu wanaishi kama paka, tulio wengi. Nikamwambia askofu, na maana gani? Nikamwambia zamani sisi tukati tunaishi kwa babu na bibi, siku hizi paka wamepungua sana, unajua watu wafugifugi paka. Lakini nataka kuambia mfano huu wa paka. Na kwenye miji watu wanaogopa ogopa paka kwa sababu wamewaunganisha na vitu vingi. Lakini ni mnyama mzuri tu. Sasa paka, kwa wale ambao mnafuga paka mtakubaliana na mimi, anaweza kaja wakati mnaanza kula akaanza hata kukugusa na anapiga kelele alafu anaona umsikii, atakugusa pia, sio kukukumbusha na mimi nipo hapa chini. Ukachukua mnofu au mfupa ukampa, mtaendelea baadaye atakukumbusha tena, ukampa. Alafu safari hii hebu jaribu, umempa alafu jaribu kuchukua, anaweza akakuumiza sana. Hasa watu wengi tunaishi hivi, tunamuomba Mungu, we Mungu nijalie, Mungu nijalie, na Mungu anakujalia. Unamkumbusha tena, Mungu nijalie. Wengine unasema nijalie kazi, nijalie watoto, nijalie kibali. Kuna watu wana kibali mbele za Mungu. Nijalie hiki na hiki, nijalie katika biashara zangu, na Mungu amekupa. Lakini baadaye Mungu anapotaka, tunataka tufanye kitu kimoja, tukamilishe kanisa letu, unaishi kipakapaka. Mbona Mungu amekupa? Mbona Mungu amekupa na anatamani tu na wewe uhusike.
Unajua, tunapotoa makanisani na hasa katika kujenga majengo kama haya, mimi naitaga ni fursa, kwa sababu Mungu kama aliweza kuumba ulimwengu tena akasema na iwe usiku na iwe mchana na iwe bahari iwe nchi kavu, lakini sasa anatupa sisi fursa ya kujenga pamoja na yeye, lakini sisi tunang'aka. Mungu angeweza kusema kanisa kama hili nijenge na malaika. Alafu mimi nimefurahi sana kwamba Mungu ametupa fursa hata waliojenga zaidi na sisi wengine tuweke hapo, si ndio? Nasema kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kujenga kanisa, kujenga jengo la kanisa ni fursa, na wala tusichukie. Siku hizi shetani ameanza kuambia hata wachungaji wengine wakipewa maelekezo kutoka diocese wanasema sadaka zimezidi. Au huku kwenu hakuna jamani? Sema fursa zimezidi. Sadaka ni fursa ambazo Mungu anatupa ili tuweze kushiriki katika kujenga ufalme wake. Sifa mbili za mwisho za Kornelio, sifa mojawapo nyingine tunaambiwa Kornelio alikuwa mwombaji. Kornelio alikuwa mwombaji tena daima. Kornelio hakuchoka kuomba. Yaani neno lile ombeni bila kukoma ndiyo Kornelio alilishikilia. Kornelio alikuwa akimsifu Mungu kila wakati, hakuchoka kumtumikia Mungu. Ni matumaini yangu kupitia jengo hili kila wakati mahali hapa patakuwa nyumba ya sala, watu watakuja kuzungumza na Mungu. Wakristo wa leo wengi wanapenda sana kuombewa, wanapenda sana kuombewa kuliko kuomba. Ukiwaambia watu waombe, hawaoni kuwa ni fursa yao ya kuongea na Mungu, ila kuombewa. Hamisi ni askofu, kila unapopita, baba askofu, niombee, uniombee, uniombee, uniombee. Tena hasa akiwa hospitali au akiwa na mambo fulani fulani magumu, akitoka hapo tofauti kabisa. Lakini hata tu ukitoa fursa watu njooni waombewe, watu wanakuja kwa wingi kuliko ukiwaambia watu wangapi wanataka kwenda kwa Yesu. Hamjaona hicho? Yaani kuombewa, watu wanaombewa, wanapenda sana kuombewa. Sikatai, ni jambo jema, lakini jifunze kuomba mwenyewe kama Kornelio, na Mungu anakusikia. Lakini pia upo uhusiano wa mtu wa Mungu au mcha Mungu, na ndio maana hatushangai Kornelio siku zote tunaambiwa sadaka zake zilionekana kule mbinguni. Hivi vitu vinakwenda kwa pamoja, sadaka na maombi. Na mtu anayeomba kabla ya kutoa sadaka hutoa sadaka kwa furaha, sio kwa uchungu. Na huyu hutoa kwa Mungu anayemjua, hatoi kama kodi, anatoa kwa Mungu anayemjua. Na ukiona watu wa namna hiyo, anaandaa sadaka yake nyumbani, anaandaa sadaka yake nyumbani. Mtu wa namna hiyo, Kornelio, lazima alikuwa anawafundisha hata watoto wake namna ya utoaji. Unajua, mimi nikiangalia watu wazima, mtanisamee, nikiwaona watu wazima anatoa sadaka, na namfahamu, nafahamu uwezo wake, alafu ukichungulia ukaona aina ya sadaka anayoitoa, unajua tu huyu hakutunzwa katika familia ya Kornelio. Unanielewa ninachokisema? Yaani mtu na koti lako, kwa mfano katibu mkuu hapa, unakuta katibu mkuu anakwenda kutoa sadaka. Siku hizi afai mmeweka vikapu, ingekuwa ni yale masahani sasa, na suti hiyo.
Lakini atafanya nini na yeye hakuishi katika familia ya Kikornelio? Hajui namna ya kutoa sadaka, hakujiandaa na anakurupushwa. Mtu aliyeishi katika familia ya Kornelio anatulia nyumbani, anajua anakwenda kutoa sadaka gani. Hata leo watu waliambiwa njooni, na mimi nimefurahi sana kuwaona watu wa Bungo wamekuja, usharika wa Bungo, tena kanisa inaitwa Kanisa Kuu. Hawa ni wakina Kornelio hawa. Yaani leo tunakwenda kumaliza ujenzi wetu kwa sababu tunao watu ambao wamejifunza. Nimefurahi kuona watu ambao wanajua jinsi Mungu alivyowabariki hao wafugaji hao. Anapoona mifugo jinsi Mungu alivyoilinda, hawa ni wakina Kornelio. Leo tunakwenda kumtolea Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mwisho tunaambiwa Kornelio alikuwa mtu mwenye upendo kwa watu. Na tunaambiwa hakutoa tu sadaka kwa Mungu, alitoa sadaka nyingi kwa watu. Mtu yeyote anayejua kwamba aliumbwa na Mungu na anayejua kwamba Mungu ndiye anayeumba wanadamu, siku zote anao upendo kwa watu. Yaani upendo ule ambao kanisa limepata neno zuri sana siku hizi, diakonia. Yaani mtu anapojua kwamba yupo katika ulimwengu huu kumwakilisha Yesu, huyu anafanya kazi ya diakonia. Akiona mwenye mahitaji anafanya kazi kwa sababu anajua Yesu amemtuma yeye kwa niaba ya wengine. Hiyo niliposikia hata ipo shule hapa, hiyo ni mambo ya kidiakonia. Mtu wa Mungu huwezi ukabaki tu ukawaambia watu habari za uzuri wa mbinguni, watu wauone uzuri wa Mungu hapa duniani, ili anapokwenda mbinguni aende akafurahi zaidi na zaidi. Ndugu zangu, ni maombi yangu kwamba Mungu atusaidie ili sisi tuweze kuwa wawakilishi wake hapa. Tena Mungu atusaidie ili tuendelee kuishi katika sala kila wakati, tuendelee kumuomba Mungu. Hata mwandishi wa waraka ule wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5:14 anasema, na huu ndio ujasiri, huu ndio ujasiri tulio nao watu wa Mungu,